Fresh, eh? Ni 2-0, kampeni ya Simba kurejea katika mambo aliyozoea, katika vitu alivyovizoea ambavyo ni Champions League imekamilika. CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye aliongozana na timu akipigania timu akiwa na wenzake yupo hapa mbele yetu kuelezea furaha yake na mipango ya timu hiyo baada ya mchezo wa kwanza. Barbara, hongereni sana kwa ushindi.
Asante Patrick. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa leo. Timu yetu tumewakilisha Watanzania wote. Tumekuja huku ugenini, tumetoka na ushindi wa 2-0, tumefurahi sana. Now tuwe na focus na concentration kwa ajili ya mechi yetu ya nyumbani. Tunaomba wapenzi, washabiki wetu, wanahabari, wadau wote wa mpira tuunge mkono. Next week tuna kazi kubwa kama tulivyofanya msimu uliopita. Tunahitaji umoja na mshikamano ndani ya nchi ili tumalize na tufuzu kwenye Champions League.
Barbara, lakini watu wengi walikuwa na hofu baada ya timu kuingia, lakini wachezaji walikuwa so calm mpaka siku ya mechi, pamoja na kwamba muda ulioingia haukuwa mzuri kidogo. Nini mlichokifanya kuweza kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia na kuweza kuwa katika hali ya kutokuwa na wasiwasi wowote kuingia katika mchezo?
Kwenye mpira kuna kitu inaitwa exposure na experience ambayo inakupa ile comfort na confidence kupambana kwenye uwanja. Wachezaji wote kwa ujumla wana ile exposure, wana ile experience. Kuna baadhi ya wachezaji wakina Erasto, Bocco, Aishi wameingia 3 times now. They have enough experience ya kuwatuliza wale wapya. Mwalimu pia is a seasoned Champions League coach, anajua anachokitaka, anajua anachokitafuta huku ndani. Kikubwa ni kuwa counsel, kuwa mold wale wachezaji wapya ili wajue uzito na umuhimu wa Champions League, sio kwa Simba tu au kwa wao wenyewe kwenye soko lao ya mpira, kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Juzi tumeona matokeo mazuri ya biashara, tuliona Azam wamedraw, nao wanaenda kwenye hizi mechi za away. Tunaomba tuendelee kwa mwenendo huu, tuwe pamoja na Watanzania wote ili turudi na ushindi.
Hii inaweza kuwa pia ni zawadi, manake tukitua pale South Africa airport yote ilikuwa imejaa majarida ya Forbes yakielezea kile ambacho Mohamed Dewji amekifanya katika biashara, na Mohamed Dewji ninajua uwekezaji wake katika Simba na mabadiliko alileta katika Simba.
Yeah. Mafanikio ya Simba ni uwekezaji wa Mohamed Dewji. Mtu akisema yoyote tu, yes, tumesajili vizuri kwa ajili ya uwekezaji, tumetafuta kocha wazuri kwa ajili ya uwekezaji. Fikra na vision kwa ujumla ya Mohamed Dewji imetuwezesha mpaka tumefika hapa na investment yake. Lazima tumshukuru kwa juhudi zote mpaka Simba imefika hapa.
Asante sana Barbara, tuangalie basi na Watanzania walioko huku nao wana nini cha kusema.
Kikubwa tuombee. Kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu. Next week tuna mechi ngumu kama ulivyoona, they are tough, they are very rough. Hamna mechi rahisi. Kama mtu amesajiliwa kwenye CAF Champions League, they're not a small team. Na lazima tukumbushane, they are coming to fight to win. Na wao pia wanataka kufuzu. Ni wajibu wetu kama Simba, ni wajibu wetu kama Watanzania, tuungane, tushirikiane ili Simba yetu tutoke na ushindi na watu 15,000 tujazane uwanja wa Mkapa. Asanteni sana.